Mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza unapita, hii ni sehemu maalum zaidi kwa exclusive stories ambazo zinakufikia wewe wakati wote na muda wote. So nimefanya mazungumzo maalum na Victorien Adebayor kwa njia ya WhatsApp chat. Lengo lilikuwa ni kumuuliza kuhusiana na namna ambavyo anaendelea yeye kule nchini Morocco, lakini pia tetesi pamoja na uvumi ambao umekuwepo tangu msimu jana. Amekuwa anatajwa sana kuingia kwenye rada ya kuhitajika na giant team za Tanzania, Simba, Young Africans na hata Azam FC. Na hata wakati nazungumza na meneja wake ndugu Samuel aliniambia kwamba aliwahi kupokea ofa kutokea vilabu vya Tanzania, lakini kwa bahati mbaya bid ya RS Berkane ilikuwa ni ndefu zaidi, kiasi cha kumfanya yeye kukubali ile deal ya kwenda kujiunga na RS Berkane. So guys, nimeanza kufanya mazungumzo na Victorien Adebayor kupitia WhatsApp chat na nilianza kwa kumuuliza Victorien Adebayor, unaendeleaje huko nchini Morocco? So ni kama ambavyo utakuwa unaona hizo chat za WhatsApp ambazo zinapita hapo, na nimeona ni vizuri zaidi kufanya translation kutoka kwenye lugha ya Kifaransa kuja kwenye lugha ya Kiswahili ili iwe ni rahisi zaidi kwako wewe mtazamaji kuelewa namna ambavyo mazungumzo yetu yamekaa kwenye eneo sahihi zaidi. Na nimeanza mazungumzo yangu na Victorien Adebayor kwa kumuuliza unaendeleaje huko nchini Morocco? Then Victorien Adebayor akaja akajibu, naendelea vizuri sana, lakini mambo yangu hapa hayaendi vizuri kwa sababu sichezi ama sipati nafasi ya kucheza. Swali langu likaja baada ya majadiliano haya, nikamuuliza kwa nini imekuwa ngumu kupata nafasi ya kucheza huko nchini Morocco, au bado tu haujazoea mazingira kwa maana jiografia ya pale nchini Morocco? Adebayor akasema hapana, si hivyo kaka. Nikamuuliza kwa hiyo nini ambacho kimekukosesha nafasi ya kucheza wewe kikosini ndani ya klabu ya RS Berkane? Victorien Adebayor akanijibu akasema sijui hata niseme nini, lakini kwa kifupi kocha hanihitaji. Yani aliwahi kuambiwa na kocha hamuhitaji. So nikamuuliza kocha aliwahi kukuambia moja kwa moja kwamba haupo kwenye mipango yake? So Victorien Adebayor akanijibu akasema ndio, bila shaka ndio maana pengine hadi sasa sipewi nafasi ya kucheza. Manake mwalimu mkuu wa klabu ya RS Berkane aliwahi kumwambia kwamba hayupo kwenye mipango yake na ndio maana hapati nafasi ya kucheza ndani ya klabu hiyo. So majadiliano yetu yakaendelea pamoja na Victorien Adebayor. Nikamuuliza, kwa hiyo nikisema kwamba hauna furaha ya kuwa ndani ya kikosi cha RS Berkane nitakuwa niko sahihi? Adebayor akasema ndio, manake amekubaliana na mimi kwa sababu sichezi ama sipati nafasi ya kucheza. Majadiliano yakaendelea. So nikamuuliza umewahi kufikiria kuja kucheza Tanzania, hasa vilabu vikubwa Simba Sports Club, Young Africans Sports Club na pengine Azam FC, na mmoja wao akikuhitaji utakuwa tayari kuja kucheza Tanzania hata kwa mkopo, kama ambavyo tumeshuhudia Tuisila Kisinda akitoka kwa mkopo klabu ya RS Berkane na kuja kujiunga na Young Africans? So majibu ya Victorien Adebayor kwenye hili yalikuwa ni ndio, anasema anatamani kuja kucheza huko Tanzania. Nikaendelea kumuuliza Victorien Adebayor, na kama unakuja kucheza Tanzania ungependa kuja kucheza timu gani hapa Tanzania, au kuna timu ambayo pengine imekutafuta na inahitaji huduma ya wewe kuja kujiunga nayo kwa msimu huu, ukiachana na zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa msimu jana kwamba Simba na Young Africans waliwahi kuhitaji huduma yako? So Victorien akasema mimi natamani kuja kucheza mpira Tanzania kwa sababu mpira ni kama ambavyo alikuambia meneja wangu, siwezi kusema natamani kuja kucheza timu yangu kwa sababu timu gani, kwa sababu mpira ndiyo kazi yangu na hapo Tanzania, ila nimedokezwa na meneja kwamba timu baadhi kutoka Tanzania ziliwahi kumtafuta na kuulizia huduma yangu ili kuweza kunipata kutokea klabu ya RS Berkane. So nikamuuliza tena, mbona meneja wako aliniambia unatamani kuja kujiunga na Simba Sports Club kutokea Tanzania? Kwa sababu wakati unapiga story na meneja wa klabu wa mchezaji Victorien Adebayor aliniarifu kwamba Simba ndio walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa imejidhatiti zaidi kuweza kuipata huduma ya Victorien Adebayor. So swali hili Adebayor alicheka kidogo na kunijibu kwa emoji zenye ishara ya kuchekelea.
Nikamuuliza lakini binafsi wewe uko tayari kuja kujiunga na timu yeyote kati ya Azam, Simba ama Young Africans kwa namna ambavyo wewe unatizama Victorien Adebayor? So Adebayor akanijibu niko tayari kwa furaha kabisa. Nikamuuliza hadi sasa una ofa ngapi zikihitaji huduma ya wewe kwenda kujiunga na klabu hizo, inawezekana kutoka Tanzania ama nje ya Tanzania? Adebayor akajibu akasema mimi sijui zaidi, lakini alichoniambia meneja kuwa timu za Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zinahitaji huduma yangu. Okay, so majadiliano yakaendelea na Victorien Adebayor. Nikamwambia bana, karibu Tanzania Adebayor, mashabiki wengi wa soka Tanzania wanapenda kukuona wewe ukija kucheza soka hapa nyumbani Tanzania. Adebayor akajibu sawa, hakuna shida inshaAllah. Then swali langu nikamwambia nimejulishwa kuwa ukija na timu yako ya taifa ya Niger utakuja kumalizana na moja ya timu kutokea hapa nyumbani Tanzania, hususan klabu ya Simba. Nimefanya marejeo hili swali kwa mujibu wa mazungumzo yangu na meneja wake, kwa sababu kabla sijaongea na Victorien nilipitia kwa meneja, then meneja akanipa go ahead ya kuzungumza na Victorien Adebayor. So Adebayor akacheka na akaweka emoji kama ya kuchekelea hivi katika mazungumzo yangu na yeye. So nikamwambia karibu sana Tanzania, then yeye akasema tukutane Juni 17 Dar es Salaam, nitakuja kwa ajili ya kucheza na Tanzania kwenye mashindano ya kuwania kufuzu fainali za AFCON. Nikamwambia okay, hakuna tabu, inshaAllah, karibu sana Tanzania. So haya ni majadiliano ama mazungumzo yangu pamoja na Victorien Adebayor, mchezaji wa klabu ya RS Berkane kutokea pale nchini Morocco. Then tukamaliza kwa yeye kushukuru akisema merci beaucoup, asante sana. Yes, yalikuwa ni sehemu ya majadiliano yangu mimi Musa Nkoningo pamoja na Victorien Adebayor, mchezaji wa klabu ya RS Berkane kutokea pale nchini Morocco. So amejibu vyema zaidi kuhusiana na tetesi za yeye kuhitajika na klabu ya Simba, Young Africans pamoja na Azam. Na Simba imetajwa sana hapa, lakini hii haizuii kuona Young Africans wakihitaji huduma yake zaidi ama Azam wakihitaji huduma yake zaidi, kwa sababu hata mwanzoni Stephane Aziz Ki kabla ya kujiunga na Yanga inatajwa Simba ndo walikuwa wa kwanza kuweza kuhitaji huduma, lakini Young Africans wakaja akapindua meza kibabe na kuipata huduma yake na kwenda kujiunga nao. So na kukumbusha kuwa karibu na digital platform zetu kwenye UFR_TZ kwenye Instagram, UFRTZ Facebook na Twitter, lakini kwenye akaunti yangu ya kwangu mimi ya Musa Nkoningo, Nkoningo kwenye OMB kwenye Instagram, Facebook ni Musa Nkoningo pamoja na Twitter kwa ajili ya update kibao na exclusive nyingi zaidi ambazo zinaonekana.